Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, moja kati ya habari kubwa ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda siku ya jana kutoa tamko zito. Tamko hili ni kuhusiana na kusema kwamba kuna watu wanataka kumuua na wengine wanataka kumnyonga bwana Paul Makonda. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Paul Makonda ameweza kuposti ujumbe unaosema hivi, tunanukuu maneno ya Paul Makonda ambapo katika ukurasa wake wa Instagram anatumia username ya Baba Kiagan. Anasemaje? Anasema hivi: nafahamu kuna mkakati unaoratibiwa na makundi matano kuangamiza maisha yangu. Wauza madawa ya kulevya, hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili, wanufaika na madawa ya kulevya. Kundi la tatu ni mashoga. Kundi la nne, wanaokesha usiku kucha kutafuta kulipa kisasi kwa wasaidizi wa Dr. Magufuli. Kundi la tano ni waliowahi kuwa sehemu ya dash dash. Nafahamu pia juu ya mbinu zinazoandaliwa ili kuniua kwa faida ya familia zao pamoja na kutengeneza mashahidi wa uongo ili mnipe kesi ya uhujumu uchumi. Makonda anaendelea kusema hivi, mambo mawili najiuliza. Jambo la kwanza, pamoja na kazi zote nzuri nilizofanya kwa chama changu, serikali yangu na wananchi wa Dar, haya ndiyo malipo yake? Jambo la tatu analojiuliza, jambo la pili ambalo Makonda anajiuliza, anasema hivi, hakika ukiwa mtumishi mwaminifu unatetea haki za wanyonge, tena ukitokea kwenye familia maskini, haya ndiyo malipo yake. Kisha kwa chini Makonda akaendelea kumalizia na kusema hivi, mtu aliyejenga hospitali alijenga ofisi ya CCM, magari ya polisi, ofisi za walimu, vituo vya polisi, shule za sekondari mpaka na msingi kutibu wagonjwa, mpaka meli kuja Tanzania kuhudumia makundi mbalimbali, mpaka kuiunganisha serikali na viongozi wa dini. Leo hii naonekana eti natakiwa kunyongwa. Pamoja na kwamba lipo kundi ambalo mitandao linalolipwa ili kuandaa Watanzania pale watakaponikamata ionekane ni sawa. Hakika ipo siku walemavu, yatima, wajane na waliotamani watoto wao wasife kwa madawa kulevya, sauti zao zitasikika. Akaweka hashtag hivi, ukiona maji yametulia jua kina ni kirefu. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Paul Makonda akijaribu kuzungumzia sakata lake kwamba kuna makundi matano ya watu ambao wamepanga kumua, na makundi hayo kama kawaida ameweza kuyataja. Kundi la kwanza ni kundi la wauza madawa ya kulevya, kundi la pili ni wanufaikaji wa madawa ya kulevya, kundi la tatu ni la mashoga, kundi la nne ni wanaokesha usiku kucha kutafuta kulipa kisasi kwa wasaidizi wa Dr. Magufuli, na kundi la tano ni waliowahi kuwa sehemu ya deshi deshi. Sasa mara baada ya Paul Makonda kuposti ujumbe huo mzito, ambapo ujumbe huo umeweza kumshitua kila Mtanzania, basi kwa upande mwingine, kupitia kwa afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Haji Sunday Manara Bugatti de la Bosi ameweza kumjibu Paul Makonda kuhusiana na tuhuma ambazo ameweza kuzituhumu. Manara anasema hivi, anaitwa Mungu mkweli na kwa sasa hachelewi kujibu. Leo unatafuta sympathy huku ukijua nini uliwafanyia watu? Manara anauliza. Dhuluma, dharau, kejeli, matusi na hata kuwaona viongozi wenzio hawana maana, ukawabambikiza kesi za unga watu, ukanyang'anya watu magari yao. Sisahau siku ulio kataa kukaa jukwani pale kwa Mkapa na kukaa katika benchi kama kocha, kisa hutaki kusalimiana na mkubwa wako eti hakupendi. Umesahau hata mtoto wa mkubwa ukasema anauza unga na kutaka kumchafua kisa ulipata cheo. Acha kumsingizia Mungu, ombe msamaha wa Tanzania kwa dhuluma zako na usitegemee serikali kuonea huruma, inajua everything about you. Kina Sudi ukasweka ndani bila sababu. Mimi ndio nilikuwa mnyonge wako, hebu kwenda zako, akuwe nani wewe? Utajiua kwa stress zako mwenyewe. Cheo una, nenda Kolomije kavue sangara. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Haji Sunday Manara akimjibu Paul Makonda kuhusiana yeye kusema kwamba kuna makundi ya watu watano wanaotaka kumwangamiza. Hiko ndicho kilichojiri kutoka kwa Paul Makonda na Haji Sunday Manara. Nini mtazamo wako? Nenda leo la comment ka comment kuhusiana na sakata hili. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.